Shida ni nini?
Shida ni wewe. Wewe ndio chanzo ya matatizo yote.
Matatizo gani tena?
Wewe unanisumbua, ndugu yangu huko naye amerudi ananisumbua, wewe ni shida tupu.
Mimi nakusumbua kiaje?
Umesahau? Umesahau? Nilikuwa nakwambia wewe ndio chanzo ya matatizo. Si umekuwa na Ombwagita, sijui umekuwa na nani, umekuwa na nani, umekuwa na nani, ulijuania wapi na ndugu yangu? Mlipatania wapi?
Ndio siku yangu ya kwanza kumuonea hapo kwa mlango.
Na ukampeleka nyuma ya nyumba?
Eh.
Wacha kunibeba mimi, yani nikaa sina akili timamu. Don't play with me. I will kill you.
Mm.
Okay?
Ah, huwezi.
Unajua chunga kupenda wewe?
Na si uwe.
Unacheza? Hebu upande huko juu uongee na madhe. Tutakalishana hapa.
Huko juu siwezi panda. Kitaka panda, si ni kwenu panda.
Sasa nyumba yangu, mama yangu, mimi nikutume uende, uniambie mimi mwenyewe nijipeleke.
Eh, ni kwenu panda.
Okay, hizi miezi 2 tumekaa unaona umemea pembe.
Eh. Pembe gani umeona iko wapi?
Eh? Okay.
Iko wapi?
Tutaona.
Utaona kwani sasa uone?
Hiyo mchezo hiyo nyuma umeanza, unatembea nje kwani wakati nilikuwa nakupata huko umeniona?
Sasa naona vizuri. Eh. Sikuwa nimekuona.
Ah ah, mimi hapa sitaki.
Ndio sana nakuona.
Hiyo mchezo.
Mm. Unaambia nani?
Utaenda. Upande huko juu.
Sipandi, ni kwenu.
Yaani ndugu yangu mwenyewe unampeleka nyuma ya nyumba. Eh?
Mm.
Na niambie mlijuanaje?
Nimekuambia huyo ndugu yako ndio tumejuania leo. Hata sikuwa najua ni ndugu yako, ndio nimemjulia leo hapa kwa mlango.
Eh, umemjulia leo wapi?
Kwa mlango.
Kwa mlango ndo mpelekana huko nyuma?
Si ndio nimemjua ni ndugu yako.
Mbona hukuniita? Mbona umpeleke huko nyuma?
Na si nilikuita.
Nakwambia wewe mwanamke wewe, unajua hii? Unaona hii?
Na si ni kisu.
Ningekuingiza hii. Hii.
Ungeniingiza wapi?
Lakini nakuonea huruma juu nitafungwa.
Jaribu. Unaonea huruma nani?
Hiyo mchezo.
Utafungwa nini? Mchezo gani?
Hiyo mchezo ndio unanifanyia hiyo.
Wewe eh.
Hapa ni venye tena nakuhurumia uko na kiumbe kwa tumbo. Ningekukanyaga kama mimi sitaki mchezo. Don't play with me. I'm not your type. Hello? Think twice. Kama nilikutoa. Hauko na pa kuenda, hauko na chochote, nikakuleta hapa. Na hivi yako.
Na sina baki nayo, kwani naweza baki na wewe?
Wala.
Mm.
Muone.
Nikuone.
Nimekuokota, nimekulea, nimekuvisha, nimekuogesha, umepaka mafuta, umenona.
Ah, kwenda huko. Mm.
Sasa unanishikia ndugu yangu napeleka. Uende kwa madhe na sitaki mambo yako.
Siendi, ni kwenu.
Kwenda.
Kwenda. Kwani huyu mwanaume ananichukua aje? Sasa ndiye anaanza kuongea hayo maneno yote. Na alikuwa anakuja kwetu ananitafuta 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 hadi anajificha kwa ndizi kidogo amwagie supu ya omena na mamangu. Alafu sasa anaongea uchafu hivi. Ni mjinga sana.
Naona unatokea huku chini. Hapo kwa Mama Pima venye umepita amekuwa?
E, ale naona unatoka kwanza, unatoka kwa shamba. Ungefika kwanza nyumbani uone wamepika nini, ukuleko hata kama ni uji, ndio uulize Mama Pima.
Hapana, nimekuuliza tu Mama Pima. Ako ama hayuko? Swali.
Eh, kama ni Mama Pima unataka, huko nyumbani hayuko.
Ameenda.
Asubuhi nilikutana na yeye ya Roma, nikaona tu alikuwa mbio mbio akikimbia kimbia kujaribu kumsimamisha, hasimami, alikuwa na haraka zake.
Sasa itabidi twende nyumbani.
Ndio nirudi.
Itabidi uende angalie wamepika nini huko nyumbani, ukuleko ndio urudi sasa umwangalieko.
Haya, sawa.
Asante.
Na wewe unapanda?
Nimetuma huku juu madhe yako na wageni, alikuwa amenituma niende nichukue hiyo mwiko kubwa ya kupika.
Haya, ni sawa basi. Wacha mimi niteremke kidogo, natoka shamba. Wacha nifike nyumbani.
Tutaonana.
Haya, asante.
Mwenzangu.
Yes.
Niko na shida huku kwa nyumba boma yangu huko.
Shida gani mama?
Niko na shida kwa watoto wangu. Vile bwana yangu alikufa akaniwachia watoto. Lakini saa hii watoto wangu hawasikilizani.
Kwa nini hawasikilizani?
Hii maneno natoka kwa shamba.
Kwani shamba kumekuaje?
Kwa sababu huyu kijana wangu mkubwa anakuanga nje. Lakini huyu mwenzake anakuanga kwa hii boma. Na kidogo tu nimesikia mtoto wangu mdogo amejenga. Hajanieleza. Sasa huyu mwenzake kama vile alikuja akamuita. Ndio sasa nasikianga huyu kijana alijenga.
Mbona anaweza jenga bila kukuambia wewe kama mzazi?
Unajua watoto wa saa hii, sijui mwenzangu, sijui ni nini, sijui ndio nini ya saa hii, sijui.
Lakini angetangulia kuuliza kama mzazi, umpe mashauri ndiposa sasa afanye.
Na tayari hata hii shamba hawajagawa.
Na sasa kama hawajagawa, mbona mtoto anajichukulia kufanya na wewe ndio mwenye boma mahali hapo?
Sasa mimi sijui, ndio nilikuwa nataka unielezee nifanye nini.
Sasa kenye ufanye, waite wote wawili uwaongeleshe ili tuone waone watafanya nini. Alafu lifatalo ukiona wanakushinda, hebu ita wazee wa mtaa kama wa baba wao ambao walibaki, muongee nao pamoja ili muone vile mnaweza gawia shamba.
Sawa. Asante. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Unaenda mtoni?
Mimi naenda kuleta maji kidogo.
Sasa wewe enda, tutapatana baadaye.
Naenda kuleta maji nitengenezee watoto lunch, alafu ndio tena niendelee na shughuli zangu.
Sawa sawa.
Haya, bye.
Yaani madhe, kukaa kwa boma ni shida.
Sasa nitakaa kwa boma na vitu zote sijatengeneza.
Mimi hata unajua nachanganyikiwa. Umefikia wapi mambo yetu?
Nilikuwa naenda huko kutafuta baba yenu wale walibaki, tukae pamoja tuwatengeneze hii maneno ya shamba. Kwa sababu sasa inanikula kile hata silali.
Na umewapata?
Sijawapata hata tu mmoja sijawapata.
Hakuna hata Unajua mimi siku zangu zinaenda zikiisha. Nilienda jana kwa Onyenyo, sikupata Onyenyo. Nilienda kwa Mike pia yeye vile visirani alitoka hapo ile siku pia sikumpata.
Na sasa tutatengeneza aje?
Na nimekutana na huyo msichana niambia ati vile Mike alitoka hapo amegombana, wamegombana, wamegombana. Sasa sijui anagombania nini.
Sasa tufanye aje hii maneno?
Huyo mkijana atoke hapo.
Kwa sababu hii maneno ya nani inanishinda kabisa. Hata kama unaongea na yeye mtoto anakurudisha vile nataka. Sasa nitafanya aje?
Mama, jaribu vile unawezekana hii kitu itengenezwe kama mimi bado sijaenda. Juu tena sitaki niende ikuwe maneno mengine. Wewe ndio mzazi ambaye ulibaki. Jaribu ufanye juu chini niondoka hapa kama kila mtu ameshajua hapa ni pangu, hapa ni paule, kila mtu aridhike. Sababu hata hiyo nimejaribu pia mimi kuulizia ulizia hiyo mkono yenye alijengea ni yangu, sio yake. Na Na kama anaona itakuwa mbaya mama, usitulaumu, wachi ikuwe mbaya.
Hapo nani yako? Sasa wacha niangalie. Kama ifike jioni itafaa kama ninaweza pata majibu.
Sawa mama, acha nifike huko kidogo.
Haya.
Pia mimi narudi tu.
Haya, asante.
Sasa hiyo mizigo utaniwekea siku gani? Sababu kwa sahii niko chini.
Nilikuwa naomba afadhali kama ungeniwekea hata kama ni jioni ama kesho, nione vile najisaidia nayo. Hapana. Si wakati wenye utatuma alafu hiyo pesa yote na kuwekea yote kwa jumla. We vipi miss? Nini mbaya? Si utulie. We miss. Kwani huyu amechizi vipi? Kwani huyu amekuwa chizi ama nini mbaya? We? Hapana, hii si hali ya kawaida. Lazima nitaenda nijue kwa kitu gani yenye huyu msichana anakimbia. Hajai kuwa hivi. Itabidi niende niangalie na nikimbie.
Mike. Mike yako?
Yes. Habari yake?
Mike. Na kwani umezoeka aje?
Mimi nimeseka. Mimi nimeseka.
Yaani hii mwaka mmoja tu nimekaa town hii tu umezoeka hata unanishinda. Unaonekana wewe ndio mkubwa kwangu.
Hapana, sijaseka. Mimi niko tu sawa, maisha hali ya nyumbani ya jua kali.
Mike, nilikukataza mambo ya kukunywa pombe. Hii mambo ya pombe ninafanya unazoeka unakaa mzee namna hii.
Hapana,
Angalia, kijana hata kuli bwana.
Hapana. Sasa hapo tutakosana. Kuna kitu imekuleta hapo, umekuja kuniambia maneno ya pombe.
Hii ndio inafanya unaona, hii mambo yako ya pombe ndio inafanya wanawake wako wanaenda kila siku kila siku, unaoa leo asubuhi, jioni ameenda. Ukiwa jioni asubuhi ameenda. Hii mambo yako ya pombe hii.
Ai! Mimi sasa sina bibi. Sina mwanamke.
Mgani? Shemeji sisikia alienda sababu ya pombe.
Alienda. Ai. Babe. Babe.
Baby mgani? Labda itakuwa tu kivuli ati babe babe babe.
Hebu kuja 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 kidogo uone shemeji wako ni kama amechizi. Anasema hakuna. Huyu ni nani?
Shemeji mambo.
Shemeji.
Mambo.
Poa sana, uko aje?
Amini kwa sawa.
Mi pia niko.
Na shemeji nakula kumbe huku kuna mahindi.
Huku kwetu mahindi imekoma shemeji.
Mpea kule. Kuna ingine iko huko ndani?
Ah, ndugu Mike, mimi nimetosheka na hii.
Ilikuwa tu imebaki hiyo.
Oh, niambie.
Mzaa le. Unajua nimekuwa kwa ule, nimezoea. Unajua tumeletana mbio sana na Mike.
Na nani? Sasa ndio ukakuja ukasahau ukaniita hadi Mike.
Ale. Nafikiri ripoti yangu umeipata.
Sijaipata bado.
Madeja kuja hapa.
Hajakuja. Ingia tu kwa nyumba, cha kwanza tuongee naye kidogo.
Shemeji, kidogo tu.
Yes.
Kidogo tu.
Ni sawa. Mi niko.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Jisikie huru shemeji. Naona hata kazi unafanya mzuri. Ndio.
Hiyo iko tu sawa, iko hivyo.
Sasa nimerudi kwa sababu hii mambo yetu ya hii shamba. Nimetaka tutengeneze kwa sababu niko na siku kidogo hapa.
Ulikuja lini?
Mimi nimekuja jana kitu saa 6 hivi.
Uliongea na mama?
Mama nimekuwa na yeye.
Oh.
Hata niliita Mike tukakuwa huko, lakini kuna kiburi ingine fulani yako. Na wewe ndio uliachia Mike aende ajenge huko chini.
Anasema chini kwa shamba huko chini? Hapana. Yeye mwenyewe kiburi yake.
Na mwenyewe alienda kujenga huko.
Alienda tu mwenyewe bila kuuliza.
Huyu mtoto sijui nani tutamfanyaje huyu mtoto huyu?
Huyu mtoto tumkalishe chini tumuongeleshe. Na sijui tutampata.
Ile siku nilimuita kwa maade kuongea na yeye bwana, jamaa anatuacha kwa kikao.
Ako na kiburi.
Anarukaruka tu anasimama.
Hata sisi hatuonanangi.
Tutamuonyesha si nani. Sasa nimekutana na maade, alikuwa amesema kwamba ameenda kuonyesha hao wazazi wetu hao wenye walibaki waone sababu nataka hii shamba kila mtu aridhike na mahali pake.
Si ndio?
Mahali ataonyeshwa hapa ni pako, hapa ni, na kama aliconfuse akajenga mahali pako ama pangu, atabomoa
Abomoa hata kama alijenga permanent.
arudi kwake.
Ah, ndio hiyo sasa.
Si ndio baba?
Ah.
Kwa hivyo hiyo nilikuwa nimeleta tu hapa.
Mimi nimeshukuru mtoto wetu.
Sasa mimi nasema ni asante. Bwana Fadhili, na wewe tumemaliza vizuri.
Mimi niko tu lakini napiga jua kali huko juu boko. Ndio sasa ndio sababu huwa napotea unioni.
Oh. Ni sawa.
Lakini huwa tu nakuwa tu.
Ni vizuri nimepata kwa wakati mzuri. Kwa hivyo jiandae, uone vile utakuja tukue huko.
Na wacha utaangalia madhe alafu niambie.
Alafu kwa hiyo kikao sitaki wanawake.
Ah, sawa nimeshukuru.
Sawa?
Ah, sawa sawa.
Mwanamke asikuje huko.
Sawa mababa.
Wewe tuonane.
Haya.
Sawa.
Nimekuja unisaidie. Huko kwangu sioni kama niko sawa.
So, haujakuwa sawa namna gani?
Ndoa inanisumbua maisha, hata mwanaume wangu, hata tu maji tu, hata tu sukari ya 20 bob hakuna, hata tu kaunga korogea mtoto wangu uji, niko tu kama umbwa.
Msichana wangu, kwani kijana wangu ameenda wapi?
Ako tu, yani kazi yake tu ni simu na kurandaranda tu kwa maboma yeye pia. Sasa sijui hata shida ni nini na ndoa yangu madhe.
Kwani amekuwa mlevi siku hizi au ni vipi?
Hata sijui shida yake ni kutoka tu ni asubuhi, ako tu kama kuku, kuingia ni jioni, kutoka ni asubuhi.
Na unaona ni nini msichana wangu?
Niambie.
Kitu ufanye, sitaki ndoa yako iharibike. Ninaomba tu jioni, ebu na umwambie mimi nataka kuwaona nyinyi wote wawili, nataka kuongea na yeye ili nione shida yake ni nini. Mbona aache mtoto kama huyu akae kama umbwa kwa kijiji?
Mtoto aki ni kuombaomba tu, nikiendako mahali kama mtu amepika uji ndo nimpeko at least, na mimi nilibaki tu ni maji ya kukunywa, ni hivyo tu, ni hivyo tu. Sasa kushinda hivyo.
Mimi kwa boma langu sipendi mambo ya kuombaomba. Juu mimi mwenyewe ni mama wa bidii ambaye nilea watoto wangu kwa kufanya kazi.
Naomba hata sijui pepo gani yenye imemuingia, sijui ni pombe, sijui anavuta nzaga, hata mimi sielewi.
Sasa mbona maisha ya nzaga hiyo yenye unasema nzaga, nzaga itamsaidia na nini?
Hata sijui, hata amesahau kuna bibi kwa nyumba, kuna mtoto, hiyo amesahau, ajui navaa aje, ajui nakula aje, ajui naoga aje, ajui.
Ni sawa. Unaona ni nini? Kuanzia leo hiyo ndio mwisho na kikomo. Tena hautaona mambo kama hayo.
Haki nisaidie.
Nataka kumkalisha chini na kama ni viboko nitapiga yeye. Unajua mimi ni mwanamke bomba, huwa ninatandika ujinga.
Hako kweli.
Sipendangi ujinga kwa boma langu.
Nitakuwa nitashukuru.
Sasa enda na umwambie leo hii mama anataka kukuona, na usimwambie umekuja kuniambia hivi na hivi.
Sawa. Hapana.
Useme tu mama anataka kutuona sisi na wewe.
Sawa.
Ni sawa.
Nimeshukuru.
Haya, kwaheri.
Haya.
Ukiona hauna kitu, hebu rudi kwangu.
Sawa.
Kama ni chumvi nitakupea, kama ni unga nitakupa. Ni sawa mam.
Sawa. Haya.
Salimia kijana yangu.
Mama Masi, mambo.
Mzuri sana.
Mbona unatembea na Masi ukimpea uji? Si ungekaa tu chini umpatie ashibe.
Nakwambia mwana ni mashida tu ya ndoa.
Shida gani tena?
Tena nimeomba tu, hii tena nimeomba tu.
Eh,
Ni kuombaomba tu majirani hivi. Nikikupataka tu nikaugali kadogo hivi tena nakuomba.
eh.
Ukinipea unipatie. Mwanaume wangu ule hata si mwanaume.
Mhm.
Nikiona tu watu wanachezea wanaume. Kama ningekuwa tu kama ule msichana. Ule msichana wa huko.
Msichana mgani? Mgani huyo tena?
Ule Mish. Si unamjua?
Mish. Mm.
Ukweli nakwambia kuna bwana lakini wa nje wamejaa tu hivi.
Mm. Mm.
Yaani kama ingekuwa tu ni mimi, ningeshika tu hivi bwanangu.
Mm.
Haku kweli mimi nateseka, una nimeombako kauji tena nataka niendeko tu nikunywe tu maji nishinde nayo. Sijui sasa hata nitakula nini. Sijui mwana. Kama mamako huko na kaunga hivi, hata unaweza ukaniibia kwa nako tu mtoto njaa inauma.
Mm.
Hata tu kiatu kwa mguu hakuna. Bwanangu ajui venye navaa ajui. Yaani hata ajui.
Sawa, nitaangalia kama mamako na kitu atakuletea.
Ni sawa.
Sawa, tuonane.
Hayo wasalamie.
Sawa.
Mimi sasa ndio unaita shemeji. Ni mimi unaita sasa shemeji. Badala uniite mume wangu mtarajiwa umefika, wewe unasema shemeji umefika. Tangu lini nikakuwa shemeji yako? Kwanza hebu nikuulize, kuliendaje na kulikuwaje ndio kukafika hii step yenye ulichukua?
Hata sielewi mimi kuliendaje. Sijui ni pepo ama ni nini, but mimi sielewi kabisa.
Kwanza ako ndani?
Hayuko.
Hmm?
Hayuko.
Ametoka. Tulipanga vizuri, tukakutana vizuri, mpaka mwenyewe ukaniambia kwamba nikutumie fare ukuje. Kwani fare ilikuwa ya kukuja kukula na ndugu yangu?
Hapana.
Na mbona uliamua kufanya hivyo?
Sasa mimi si ndio nakwambia hata sijui ni nini kiliniendelea.
Ni sawa. Sasa kitu nitufanye ilishatendeka, ilitendeka. Lakini mimi naomba kitu kimoja.
Moja.
Kama hutaki mimi niambie ndugu yangu ya kwamba ulikuwa mke wangu ama rafiki yangu, tucheze chini ya maji. Ukiona tu ametoka tu pap, nipigie simu. Tunaelewana hapo?
Eh.
Eh? Na usikuje ukaniuza na usiniangushe.
Ah, siwezi kuangusha.
Sawa? Lakini hiyo mambo ya kuniita shemeji, fanya nini?
Niwache.
Wachana nayo. Okay? Tuonane, shughulika na kazi.
Ah, sawa.
Sawa.
Haya.
Ukumbuke maneno ambayo nimekuambia.
Sawa, nitakumbuka.
Na usipofanya vile nimekuambia, sijui hata hapo utakaa ama utakaa. Ikiwa hautafuata. Umesikia vile nimekuambia? Mimi naenda.
Sawa.
Sasa huyu tena anataka kuniletea maneno gani haya? Ameanza nini tena huyu? Ah.
Mama hapo na useme shida yako.
Yes, mkuu.
Nikusaidie aje?
Nimekuja nataka unisaidie mkuu.
Nini hiyo?
Kuna kazi nimetaka unifanyie mkuu.
Kazi gani?
Huyu ndugu yangu ananisumbua sana kwa mambo ya shamba. Na nimetaka unimalizie na apotelee mbali tena asiyeonekana kabisa.
Heka kila kitu hapo chini na uweke na picha yake na utoke na usiangalie nyuma.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Potea na usiangalie nyuma.
Dada nano. Sijui kama hata wamepika ama namna gani. Okay. Ya kwanza nifike nyumbani. Mimi nimeshalewa. Nataka kuenda kuona mama watoto. Hapa hata nimenunua omena pia hapa kidogo. Itakuwa.
Yaani huyu mwanaume ananichukuanga aje? Hata kama ni sahi sahi jua iko karibu kuanguka. Sahi jua iko karibu kuanguka ati ametoka hapa. Mambo yake hii ndio nilifanya nikaenda nyumbani tena nikarudi. Kuniachanga tu njaa na si ati hapati pesa, anapata pesa. Mimi hata nimechoka na huyu mwanaume.
Sawa sawa, mimi naingia kwangu. Kwa nyumba hapa nimekaa hapo watu mara mwisho. Ai. Odi. Ehe. Sasa sasa ni jioni. Kata vitu vya biusiana maana mkazo. Wewe mama nani? Na umekaa hapa? Shida ni
Yaani wewe mwanaume nakuulizanga huna nitafutako nini wewe?
Eh?
Unanitafutako nini nakuuliza unanitafutako nini wewe?
Tena mimi kukutafuta.
Umetoka hapa saa ngapi?
Hiyo tu masaa.
Yaani hata una aibu kuniambia ati nyonyonyo.
Hiyo ni yako tu umetenga nyonyo. Hii masaa ni masaa nilikuwa nimeenda kutafuta. Sasa hata sijui tunagombania nini.
Unajua unanichokesha wewe mwanaume.
Sasa unataka kwenda?
Unajua unanichokesha.
Unataka
Alafu hizi nini za nyumba nipepezi na hata hakuna unga kwa nyumba.
Hii ndo omena.
Wewe mwanaume wewe nasema umenichokesha kwa hii nyumba.
Sasa mimi naenda kwetu. Sasa kama
Hii mambo yako hii ndio nilifanya nikaenda nyumbani ukarudi huko ukaanza kulialia kama mbuzi nge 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 nikarudi.
Sasa hii raundi utaenda nitalia kama ng'ombe sasa.
Nitakuacha sasa wewe.
Utaniacha aje na uko na watoto wangu? Utaenda wapi?
Nimekuchoka, nasema nimekuchoka full stop.
Full stop aje kwani wewe ni choka? Wewe si choka.
Nimesema nimekuchoka.
Hata utachoka utapenda.
Nitaingia kwa ndani tutafunguana mkono na wewe.
Haya twende tuingie huko ndani. Twende, wacha kwanza mimi niingie hapa. Huyu mwenye
Jamani mimi nimechoka hata na hii maisha. Kila siku pombe, kila siku pombe. Mimi pia nitaanza kukunywa pombe.
Sasa fanya hivi mama watoto. Nika hapa na shika mboga kwanza. Tuelewane shika mboga. Pole pole. Usitupe mboga. Pesa yenye nimebaki nayo tumeambiwa tutapata pesa kesho. Sasa hii utashaga. Sawa?
Mimi hata unajua sitaki kucheka.
Unataka
Unanipatia shilingi 20 hata tafute nayo unga.
hakuna unga? Unga hakuna. Sasa sina pesa. Nielewe tu mke wangu.
Shilingi 20 umekunywa pombe imekuja full of dew.
Hii pombe nimepata jamaa mwingine hapo kwa barabara akanibai.
Nipe.
Sawa.
Lakini wewe
Tena hii nyumba ni yangu. Hata wewe niingie ndani tuhe huku ndani. Alafu
Kwa nyumba ni kelele tu, ni kelele, kukaa na amani hakuna, kila siku ni kelele. Hata kupika tu mwanaume akule pia ni shida, na chakula iko kwa nyumba.
Sasa kelele gani mume wangu surely?
Angalia hii ni nini?
Sasa surely, wewe imagine tangu kuja hadi tujaiongea na.
Saa nimekuuliza hii ni saa hii ni saa 12 jioni, sola bado iko nje.
Sasa so mimi nimekuuliza swali tangu kuja tujaiongea nawe. In fact hatujaikaa chini tukaongea.
Sasa ulikuwa unataka tuongee nini?
Niambie sasa unaenda wapi? Sasa jioni unaenda wapi? Tangu toke Nairobi hatujaiongea.
Yenye inanisumbua ni mambo ya wanaume, sio wanawake. Okay?
Mimi nasikia tu uko nje mambo ya wanaume, wanaume shamba shamba. Mbona huwezi niambia kitu inaendelea?
Wewe ulikuja na shamba.
Kuja na shamba. Kwani wewe ulizaliwa na shamba? Mali yako ni yangu, kitu yako ni yangu. Kwani ulinioa hapa nifanye nini? Si yako ni yangu.
Sasa umetaka kujua mambo ya shamba, umetaka pia wakugawa yako.
Mi nimekuuliza ni nini inaendelea baina ya hii familia yenye mimi sielewi.
Sawa, mambo yenye inaendelea ni mambo ya wanaume, sio wanawake.
Sasa surely mume wangu hakuna siku utainiambia kitu kwa hii nyumba.
Fanya hivi, mimi naondoka naenda shughuli zangu, fanya kazi zako. Toa hizi sola hapa na nizipate, utaona.
Sasa unaenda wapi? Surely unaenda? Ah.
nakupenda mrembo. Sasa sijui utafanyaje na Godita.
Unanichanganya kama vile mashine inaweza changanya kokoto na mchanga. Nafanya roho yangu hata silali usiku. Rembo, ungenipenda tu. Roho yangu imejisikia kupenda tu wewe pekee.
Umemaliza? Umemaliza?
Yes.
Sawa, tutakutana siku nyingine.
Rembo, mbona unanikataa? Na nimekuomba tu wewe pekee. Wewe ndio maisha yangu. Nimekataa tu mrembo. Sawa.